Kwa nini nakusimulia wakati wewe mwenyewe umeona? Leo tuna mzani mdogo ambao unapima vitu vidogo vidogo mpaka kilo 10. Mzani huu mimi leo nataka nikufahamishe kazi zake na vipi unawezekana ukaupata. Mimi naitwa Mohamed Gawaza au Gawaza Brain, namba 2020 ndiyo mwaka huu. Kamzani haka kana sifa nyingi. Tukianza kuelezea sifa zake hatuwezi tukazimaliza, lakini tutumie nafasi hii kuelezea baadhi tu ya sifa zake. Kwanza, kana rangi ya kuvutia. Ipo myeupe na ipo kama hii hapa ya njano. Na mizani hii mimi ninayo, naiuza mizani hii. Na kama unaweza kuweka oda yako kama alivyoweka huyu jamaa yangu hapo kwa maandishi hayo unayosoma kupitia WhatsApp, alishaweka oda yake na akapata very sharp, very, very makini. Kwa mzani huu kwanza unatumia betri la kawaida, betri ya redio yale mabeti madogo kama Son, Tiger. Unaweza kuweka betri lako na ukaupata mzani huu ukautumia. Na mzani huu ni portable, unaweza ukaubeba. Huyu baada ya kumtumia akarespond chap, akaniambia Mr. Gawaza, shukrani mkuu, very sharp, nashukuru mno, baada ya kutumia pesa na kumtumia kamzani kake. Sasa kamzani bwana kanatumia betri la kwanza. Pia kamzani yaka ni portable, unaweza kukabeba sehemu yoyote ukaenda nako. Na ipo mingi, kwa hii nyeupe inaweza kapima mpaka kilo 10. Hii ya njano sasa mara nyingi huwa haiwezi kupima kilo 10, inaweza kapima mpaka kilo 7. Kwa hiyo mimi nikipenda kumshauri mtu achukue yule kale kamzani keupe kale ni kazuri, kwa sababu kanaweza kapima mpaka kilo 10. Huu wa njano huu sio mzuri sana. Kwa nje unaonekana ni mzuri, lakini ukitaka upate kitu vizuri chukua kile pale. Hii unapima mpaka kilo 7, gramu 7,000, ndio kilo 7, na gramu 10,000 huu mweupe ambao unawezekana ukapima mpaka kilo 10. Kwa hiyo kama upo interested na kupata mzani huu, mimi naweza kukuuzia shilingi 25,000 tu. Kitchen balance au wanaita kitchen scale. Kwa hiyo kama unahitaji, whatever the case, nipigie namba zangu za simu 0718 567689. Mara nyingi ukiona namba hiyo haipatikani, tumia namba nyingine hii hapa 0684863138. Bablao Mohamed Gawaza, see you next time. Gharama ni hizo hapo, wewe mwenyewe jichanganye, unataka upe 25,000 au 45,000. Kwa wale wenzangu na mimi wajasiriamali, nimewaandalia mambo yao katika wajasiriamali, jinsi ya kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni aina zote. Nimewekea katika kitabu chao hichi hapa kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Kitabu hichi anaweza kukipata mtu ambaye anatumia WhatsApp tu. Anaweza kawa na WhatsApp au ana Telegram au ana email, anaweza kukipata kitabu hichi, na gharama ni shilingi 10,000 tu. Kwa kama unataka kutengeneza shampoo, sabuni za chooni, za magari, za kipande, sabuni za tiba, nunua kitabu hicho hapo, kitakusaidia sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, see you next time. Mwisho wa leli. Thank you.